Polisi huko Khwisero katika kaunti ya Kakamega wanamtafuta mwalimu anayedaiwa kuwalawati wanafunzi 18 wa shule ya msingi ya Elwangale. Wazazi wanalaumu usimamizi wa shule kwa kutohusishwa katika upelelezi huo na vipimo kubaini udhalimu huo kwa watoto hao, huku idara ya usalama ikidaiwa kutepetea katika kuwatia mbaroni. Laban Shaban na taarifa kamili.
Maafisa wa polisi wa kituo cha Khwisero wanamsaka mwalimu anayekabiliwa na madai ya kuwalawiti wanafunzi 18 katika shule ya msingi ya Elwangale kijijini Munjiti, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Sisi kama wazazi wa watoto tumeshikwa na mshtuko mkuu kwa sababu hatujui ni kitendo gani yenye mwalimu aliamua kufanyia mwalimu wa watoto.
Hulka hii inadaiwa kuendelea kwa muda kwa watoto wa kati ya umri wa miaka 12 na 16 bila kuripotiwa shuleni na kwa familia zilizoathiriwa, ila sasa imelipuka.
Mwalimu Sande aliniita kwenda kule chini, kule chumba cha lab. Nilipoenda huko, vile nilienda huko aliniambia nimsaidie kupini vitabu. Nikamsaidia kupini vitabu. Vile nilikuwa napini vitabu akaniita. Vile mimi nilienda, akaanza kuchukua mkono yake hivi, akawa ananiforce kushika penis yake. Akajaribu kugwamisha, lakini yeye alikuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo sababu alikuwa na nguvu mingi, akanishindilia. Akatoka hapo akaenda kwa ofisi, mimi nikatoka hapo nikatoroka nikaenda kwa uwanja.
Kulingana na wazazi wa wanafunzi ambao wamekuwa wakitendewa unyama huo, tabia hiyo imekuwa ikifanyika shuleni katika maabara.
Haki za watoto ziko. First thing, hawa watoto wote wenye walikuwa kwa hiyo incident, takana wote lazima wapelekwe waende wapimwe, wajulikane kama mtoto, kama mwalimu alikuwa na ugonjwa imewaffect ama namna gani.
Baadhi ya wanafunzi tuliosema nao walisema mshukiwa huwaingiza kwenye chumba chenye godoro na kabati shuleni akitumia kuwanyanyasa wanafunzi.
Juzi sasa ndo tuliendanga huko kuandikisha statement, tuseme yani vile ilikuwa. Wale ambao waliingizwa kwa makabati, hao waliniambia tu waliingizwa kwa makabati, hawakuniambia chochote. Mimi kunifanyikia, ilinifanyikia 2 times.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jacob Bukachi ameandikisha taarifa kuhusu visa hivyo, akikataa kutupa maelezo zaidi. Juhudi zetu za kumfikia mkurugenzi wa elimu Khwisero kupata habari kwa utimilifu hazikufua dafu licha ya kupanga miadi naye. Naibu kamishna wa Khwisero Jackson Oloo anasema mshukiwa kwa jina Morris Sande alifikishwa katika kituo cha polisi cha Khwisero, lakini bila taarifa ya walalamishi akaachiliwa.
May have sparked a lot of emotions in the village, accusations, counter-accusations. But I want to assure the residents that we are on it and things are on course. And very soon the culprit will be arraigned in court.
Tayari walalamishi wameandikisha taarifa kituoni, huku polisi wakisema wanaendelea kumsaka mshukiwa. Kadhalika, kuna madai pia walimu wengine wawili shuleni humo wanatafutwa kwa kuwadhulumu wanafunzi wa kike, huku polisi wakilaumiwa na wazazi kwa kupokea hongo na kukosa kuwajibika. Laban Shaban, NTV.